Kwa mujibu wa ratiba za safari za Wizara ya Usafiri wa Angola, uwanja huu mpya ulioko kilomita 40 kusini mashariki mwa jiji la Luanda na uliojengwa na kampuni ya China ulianza safari zake za abiria Jumapili iliyopita kwa ndege nane za mzunguko kati ya Luanda na Cabinda zikihudumiwa na shirika la ndege la Angola, yaani TAAG. Baada ya miaka 20 ya kupanga na ujenzi, Luanda imezindua uwanja huu wa kisasa wa kimataifa. Uwanja huu umejengwa kwa utaalam na ufadhili wa China na unatarajiwa kubadilisha mazingira ya usafiri wa anga nchini Angola pamoja na kuimarisha uchumi wake. Shirika la TAAG linapanga kupanua mtandao wake wa safari za ndege na kuongeza muunganishi wa kimataifa kupitia kituo hiki kipya.
Itakuwa na athari kubwa kwa nafasi ya Angola kama kitovu cha usafiri wa anga, si tu kikanda bali pia kimataifa.
Have not only as a going to the we're talking about an airport with the capability to process 15 million passengers annually, 10 million international and 5 million domestic, plus 130,000 tons of cargo.
Tunazungumzia uwanja wenye uwezo wa kushughulikia abiria milioni 15 kwa mwaka, milioni 10 wa kimataifa na milioni 5 wa ndani, pamoja na tani 130,000 za mizigo.
Uwanja huu wa ndege unatarajiwa kuvutia biashara na watalii zaidi, huku kukiwa na mipango ya kupanua njia za safari ikiwemo safari za moja kwa moja na China ili kuchochea biashara na ukuaji wa uchumi.
Strategic plan is currently designed with a view to expand with two regional routes and one intercontinental route.
Mpango wa kimkakati wa shirika letu kwa sasa ni kupanua njia mbili za kikanda na moja ya kimataifa.
Definitely, we are putting together the business case for China, specifically for Guangzhou.
Tunaandaa mpango wa safari za moja kwa moja kwenda China, hususan Guangzhou.
Ujenzi wa uwanja huu uliogharamiwa na benki ya China yani CITIC ni hatua muhimu katika kuboresha miundombinu ya Angola na mkakati wake mpana wa maendeleo.
In 2023, 10th November, the airport have started for cargo flight. And this year, 10th November, we start for passenger flight.
Uwanja huu mpya unaiweka Angola kwenye nafasi ya juu katika ukanda na kuifanya kuwa mchezaji muhimu katika sekta ya usafiri wa anga duniani.
A construção deste aeroporto vem
The construction of this airport will provide a significant boost to our country in terms of economic growth. Our geographical position is one of the key factors to transforming this new airport into a hub, because we are located in southern Africa in a more advantageous position compared to our main competitor, South Africa.
principal concorrente, que é a África do Sul.
We have the infrastructure to receive aircraft from all over the world. With modern technology, such as an LS system for air navigation, we believe this will revolutionize our country's air travel history.
História da navegação aérea do nosso país.
Uwanja huu mpya unatarajiwa kuwa kitovu kikubwa zaidi cha safari za anga kusini magharibi mwa Afrika. Kwa sasa unahudumia safari za kikanda kwenda Cabinda, huku safari za kimataifa zikitarajiwa kuanza mwaka ujao.